Unaendelea na safari, unaendelea na mwendo, au kuna wakati uliishia njiani? Bwana Yesu asifiwe. Katika Isaya 57 mstari wa 10. Isaya 57 mstari wa 10. Ulikuwa umechoka kwa ajili ya urefu wa njia yako, lakini kusema hapana matumaini, ulipata kuishi nguvu zako. Niishie tu hiyo tena. Isaya 57 mstari wa 10. Kumbe katika safari, anyway, kuna wakati huwa inafika tunachoka. Alafu baadaye anasema baadaye ukapata kuuishwa. Na ndio maana ni vizuri sana kuhudhuria mafundisho, kwa sababu mafundisho kazi yake ni kutuuisha. Kwa mfano wewe ambaye umepata neema kuhudhuria siku ya leo, maana yake hili neno mpaka tunakwenda kumaliza, pointi ambayo ulikuwa umeishia, kama ulikuwa umekata tamaa, kama kulikuwa kuna aina fulani za kusitasita kwenye kitu chochote ambacho ulikuwa unakifanya kupitia neno hili, kama maandiko yanazungumza kwamba ulikuwa umechoshwa na urefu wa nini wa safari, lakini anasema ukauishwa, ukatiwa nguvu.
Mtumishi anaitwa Sikusikiliza jina lake.
Kwa hiyo unapolisikia neno la Mungu ni moja ya chanzo cha kuuisha na kumfanya mtu aimarike zaidi kuendelea na safari.
Mwakilambo. Mwakilambo nani? David Mwakilambo. David.
Iko hivyo. Unapotaka kufanya kitu chochote kile, tunahitaji hisia za kimungu. Kutohudhuria ibada, ukosefu wa mafundisho, maana yake huyu mtu atakosa hisia za kumbusti, anakosa hisia za kumuuisha kwa upya tena. Akikosa hisia za kimungu, maana yake atapata hisia za kipepo ambazo ukitoka ukienda huko duniani, ukishatoka hapa kanisani, kama haujazidishiwa au haujafunikwa na hisia za kimungu, maana yake utachotwa na hisia za kipepo. Hauwezi ukaenda kumshuhudia mtu kama hawa ambao walikuja wakaniambia mchungaji wetu mzuri, kilichokuwa kinawaendesha ndani walikuwa na hisia za kimungu kutokana na upendo ambao wanauona kwa baba yao. Huo upendo hawakuacha kanisani. Maana yake kila mtu aliyekuwa anakutana naye hawakunijua mimi, walijua wamekuja tu labda ni muuza duka, hawakunijua. Kilichowasukuma kuzungumza yale maneno ni kutokana na hisia walizokuwa nazo ndani. Kwa hiyo mtu mpaka anafika hatua anatenda dhambi. Maandiko yanasema kuchoshwa na urefu wa safari. Kwa hiyo inafika hatua hana hisia za kimungu, kwa sababu mtu anayetenda dhambi ya aina yoyote, maana yake kuna eneo alipungukiwa na hisia za kimungu. Ukikuta kijana hapendi gospel, anapenda bongo flava, maana yake amekosa hisia za nyimbo za kimungu, ndio maana anasukumwa kwenye hisia za muziki wa dunia. Kwa mtu yoyote, angalia anachokifanya, chochote ambacho anakifanya, nyuma yake kuna hisia zinazomsukuma kufanya hicho kitu. Haufanyi tu kitu chochote kile, nyuma yake kuna hisia zinazomsukuma wewe kufanya hicho kitu. Haufanyi tu. Hakuna tendo lolote ambalo nyuma yake hakuna hisia. Tendo lolote ambalo unalitenda nyuma yake linasukuma na hisia. Na muda mwingine Mungu huwa anaangalia sana unachohisi. Anaangalia sana feelings zako. Katika Mwanzo 6 mstari wa 5 maandiko yanasema Mungu alipoiangalia ile jamii, alipoangalia wanachokiwaza, kwa sababu kile ambacho nakiwaza na kukitafakari muda mwingi apende, kwa sababu alijua mwanadamu hatendi nje ya hisia anazosukumwa nazo. Haleluya! Kwa katika safari ya wokovu kuna wakati inafika hatua tunachoka kutokana na mambo yaliyopo duniani. Tunahitaji mguso wa kimungu, tunahitaji hisia za kimungu za kutusukuma. Sio kwamba kukwama hakupo, ila Mungu hajataka ukwame ukae hapo hapo milele. Ndio maana anasema mjapopita katika mito, katika maji, katika moto, maana yake yako Unamuita, unamkaribisha getoni kwako. Sema Bwana unajua upako, hatuwezi kufanya chochote. Upako, mimi na upako, ninao upako. Na mabezi ya watumishi. Ninao. Hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Iko hivi, sio kila sehemu inaweza ikaamua ushindi wako. Liko eneo sahihi ambalo Yesu atakushindia. Sio kila eneo. Yesu anaweza mambo yote, ila hakushindii kila eneo. Kuna eneo ambalo anakutaka uwepo. Angalia kilichokuwepo hivi. Mungu anakuja, anamuuliza Adamu uko wapi? Kwani Mungu hakumuona alipokuwepo Adamu? Kwani Mungu haoni? Adamu alikuwa anakaa kwenye hiki tairi, hii flat this one. Alikuwa anakaa hapa. Kwa Mungu alikuja hapa. Alikuja hapa. Alipokuja hapa kumkuta hapa. Ndiye akawa anamuita, uko hapa. Wapendwa.